Aliyekuagiza na anayetuagiza sisi kukuletea ripoti wewe.
Mhm.
Lakini wewe ni mwanadamu mmoja, kichwa chako ni kigumu sana kuelewa na ni mbishi kupita maelezo. Sisi wewe tulikuwa tumeshaka kutafuna tafuna siku nyingi sana. Nikamwambia yule mmoja, kama ungekuwa na jeuri hiyo ungekuwa umeshafanya hivyo siku nyingi. Ndio kwa sababu huna jeuri hiyo ndio maana hata kuniogopa kufanya kitu kama hicho unaogopa.
Mm.
Nikamwambia bwana nendeni. Basi wakanyanyuka wale mabwana. Kwa mara ya kwanza mabwana waliponyanyuka,
Yeah.
yule mmoja alinyanyuka huku akinisonta sana. Ishara kama ile mimi sikuipenda alionifanyia yule bwana.
Mm.
Nikasema huyu subiri. Yaani siku nikifika tu kule lazima nimripoti. Basi mimi kesho yake nilikaa nikafunga safari tu ya mimi kama mimi bila kuitwa kwenda kule ndani, yani nilijipangia mimi kama mimi nikaa nimenyanyuka nikaenda.
Mhm.
Nilipofika tu kule ndani aliponiona yule bwana akastuka kwanza.
Yeah.
Akaniuliza kilichokuleta? Nikamwambia ile sio swala la kuniuliza.
Yeah.
Huku mimi nakuja muda wowote ule. Mimi shida yangu kubwa ni ile nikaonana na yule mkubwa pale, niende nikamuelezee bana, hawa watu mbona sasa hivi wamekuja kuanza kunipa masharti na agizo na watu wangapi?
Eh.
Wewe nikufanyie kazi yako na hawa tena niwafanyie kazi yao. Basi nilienda. Kufika pale bwana, yule bwana nikuta naye kama vile ni mtu aliyekuwa amechukia sana. Nilimtazama pale nikampa heshima yake. Baadaye akanambia mbona bila taarifa?
Mm.
Nikamwambia cha kwanza nilitaka nikaingie gate namba 38. Lakini cha ajabu wamenizuia, na hasa ule jamaa Popo amenizuia tena akanipa onyo kubwa sana. Na pili nilikutana na yule bwana aliyekwenda kumchukua yule mtu kule hospitalini, na yeye nilikutana naye pale getini. Naye pia akanipa onyo lile lile.
Yeah.
Hem, nipate ruksa kutoka kwako na mimi nipate kuingia kule ndani. Alinitazama, baadaye akaniambia nyanyuka. Nikaa nimenyanyuka, akanambia sasa nafasi ya upendeleo niliyokupa wewe ni kubwa sana. Na kama unaona nafasi hiyo haikutoshi na unataka upate mara mbili ya hiyo nafasi,
Yeah.
basi kapanda kwenye ule mnara pale. Kuna mnara mmoja ulikuwa umejengwa ni mrefu, lakini unapanda kwa kutumia, kuna ngazi zimejengwa mpaka kule juu.
Mhm.
Akanambia unaweza ukatoa nguvu zako zote ukaziacha hapo chini, baadhi ya mavazi yako ukavua ukaacha chini hapo. Alafu uende kwenye ule mnara kule ukajiachie, ukifika hapa chini, alafu baadaye mimi nitakuinua, nitakupa nguvu za kuenda kukaa kule.
Mm.
Nikapiga hesabu nikauangalia ule mnara jinsi ulivyo, nikasema ina maana ule mnara si mrefu. Inamaanisha kwamba adhabu yangu mimi nikipanda kule juu nikisema nijiachie, nikifika hapa chini mimi si nimeshakufa tayari.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana huyu atanirudishia nguvu zingine na mimi nipate kuingia kule ndani. Kitu kama kile nikamwambia hapana, sitaweza. Akanambia basi kama, akanambia kama hutaweza unaweza ukatoka ukaendelea na kazi nyingine.
Akakataa.
Unajua mimi nilikuwa natamani sana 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 nipate siku moja kuingia kwenye ile gate kule. Lakini ndio kama hivyo. Kwamba ni mpaka mtu uonje mauti kwanza, alafu ndio baadaye sasa watu wakuchukua wakupeleke kule. Na ukifanya kazi ya kule mzee, ni kwamba unatakiwa usiwe na huruma hata kidogo.
Mhm.
Basi mimi nilimwambia sitaweza, akaniambia basi kama utaweza unaweza ukaenda.
Mm.
Nenda kafanya kazi nyingine, na siku nyingine ukija hapa uje na kitu ambacho nikikwambia uende ukakitimize. Na ndio maana nimekwambia hivyo, nikijua tu uobisha ambao uko nao siku zote huo ndio unaokunyima vingi. Basi mimi niamua kugeuka nitoke. Lakini yule jamaa aliyenisonta siku ile anatoka kule chini,
Mm.
na alikuwa amesimama akiniangalia kwa hasira, na mimi nilimwangalia moyoni nikasema, ina maana kumbe hili swala mko serious.
Kwamba mimi sitaki kwenda kuingia kule. Basi haina shida, acha niendelee kuwafanyia kazi yenu. Basi nianza kutoka kule ili nirudi nyumbani kwangu. Ile wakati nateremka nilipishana yule bwana. Ile ambayo siku ile ambayo tumekutana naye kule hospitali kaja kumchukua yule marehemu. Nilipishana naye yule jamaa anaenda kule ndani. Nilimwangalia sana jamaa kazi zake anazofanya na jinsi alivyokuwa serious sana. Nikasema ina maana kumbe wewe umeshakufa ndio maana huna huruma kwa wengine. Akanambia na wewe ukitaka usiwe na huruma kama hii na wewe kufa. Ah! Alipozungumza kauli kama ile bwana, sikutaka kumjibu chochote kile. Ilibidi niendelee na safari yangu mimi. Yaani ninafika tu kwangu hivi bwana, nakutana na yule mchungaji pale. Na amekuja naye kapamba. Mambo ana mengi. Sasa nikapiga hesabu, mchungaji nilishampa onyo mara mbili mara tatu. Hii leo mudi mara ya nne. Nikamwambia wewe, onyo nilikupa la kwanza hukulisikia. Nimekupa onyo la pili hujalisikia. Nimekupa onyo la tatu hujalisikia. Sasa umerudi mara ya nne. Nikamwambia sikiliza. Hiyo kazi naokupa kuifanya wewe sio kazi yangu mimi. Usinione mimi niko hapa, mimi mwenyewe ni mwajiriwa kama wewe. Mimi ni mwajiriwa, nimepewa cheo kikubwa, nimepata kuja kukuajiri wewe. Sasa usitake mimi nianze kufanya mambo unayokuwa unataka wewe. Mimi nitakuwa nakupeleka peleka kama ng'ombe, kama mimi ninavyopelekeshwa kama ng'ombe. Kwa hiyo mimi na wewe tutakuwa tupelekeshane kama ng'ombe. Kwa hiyo mimi nikupeleka kama ng'ombe na wewe kawapelekesha hao, ili tufanikishe jambo moja tu tuliloagizwa. Akanambia hapana, nahitaji kufanya miujiza zaidi. Nikamwambia unahitaji kufanya miujiza zaidi? Walikuwa mambo yafanywe kwa wakati maalumu. Nguvu za miujiza nimeshakupa. Eneo la kufikia watu wakusaidie hutaki kuandaa. Haya, leta watu fulani tuandae mazingira mazuri, hutaki kuleta. Sasa hivi unakuja kwangu unataka kuniambia ufanye miujiza zaidi. Haya, miujiza ipi unayotaka kufanya zaidi ya hiyo nguvu ndio kupa? Ah, unajua mwana mganga, unajua nilikuwa nataka kwenye maombi pale, nilikuwa naendeleza maombi vizuri, katikati watu wengine wao wanadondoka wenyewe. Nikamwambia sikiliza, ukihitaji nguvu hiyo unahitaji uwe na watu wa ziada kukusaidia. Nitakupa nguvu itakuzidi, utaumbuka. Akanambia naweza nikaumbuka? Nikamwambia ndio. Nguvu itakuzidi, utaitumia vibaya, lazima utaumbuka. Huwezi kuwa unaomba kila nisani kila mtu akana dondoka. Kuna watu wa kulenga watakuwa wadondoke, sio kila unaenda huyu kadondoka yule kadondoka. A a. Ndio maana kuna watu watakuwa waje pale wao wanakusaidia. Sasa wewe ukiambiwa fanye hivi utaki, fanye hivi utaki, leo unataka nguvu. Kwani umaarufu uliopata huo bado unauona ni mdogo? Nikamwambia rizika na saa zingine na kile unachokuwa umekipata. Basi yule mchungaji akaniambia kwani ulitaka nilete nini? Nikamwambia sasa hapo ndo umekuja kwenye point. Nilikwambia utafute mabinti wawili uwalete. Kwani sasa hivi ile nyumba si unamiliki wewe? Anambia ndio. Sasa una wasiwasi gani? Na nikakwambia andaa chumba kimoja ili tutengeneze vizuri, kiwe na kila kitu, kiwe kina uwezo wa kukusaidia na watu wao wanafikia pale wanakusaidia. Kwa hiyo ukileta mabinti wawili mimi nitajua nifanye nini. Basi yule mchungaji alinipa wiki. Ndio uone mtu kaja kwangu, nimempa nguvu, nimemsaidia, kaenda, uchungaji umeenda vizuri, anamiliki mpaka gari, lakini bado tu kile alichonacho hakijamtosha, anataka kingine zaidi. Unajua hapo ndio nianza kujua kwamba sisi wa Tanzania au ngozi nyeusi, japokuwa na walikuwa wanakuja na watu weupe, lakini wengi weusi walikuwa ni watu ambao nywele zao zilikuwa ni ngumu sana, kwamba hawaelewi, yani hawaliziki.
Tamaa inakuwa ni mara mbili. Na ndio hata hicho kiliniponza mimi mpaka nikajikuta familia yangu nimeteketeza yote kwa ila tamaa tu kwamba kinakuja hiki, hiki hakitoshi, nafanya hivi, hamna. Ukubebea mambo zaidi, kinachofuatia unakuwa hatari kuliko vile unavyokuwa unafikiria wewe. Na wao ndio wanataka mtu kama huyo sasa. Hawataki mtu wa juu juu tu kwamba dakika mbili kachomoka. Kwa hiyo zile tamaa zako unazokuwa unazionyesha kwao, wao ndio wanakuwa wanazitaka mara mbili ya pale. Ziendelee kuwa hivyo. Basi ilifanyika vile. Akawa ameenda, amewachukua wale mabinti, akawa akawaleta ndani ya hiyo wiki aliyokuwa amezungumza yeye. Basi nikamwambia nenda. Nenda tafuta mafundi pale kwenye yale madhabahu yako. Kata chumba hata vitatu, ila uweke chumba kimoja ambacho ni specialist. Basi ilifanyika hivyo. Akawa ameenda, mimi wale mabinti nikawachukua, nikawa nimewapeleka kule. Basi kesho yake mimi nilipewa mti, nikaambiwa niende nikaupande. Ule mti ulikuwa ni lazima uupande, na ule mti ulikuwa ni kama vile nembo. Ukifungua kanisa huwezi bila kuwa na ule mti, hamna unachokuwa unakifanya. Na sikuweza kujua ni kwa nini ule mti walikuwa wakiutoa sana wale mabwana. Nakumbuka ule mti ulikuwa ukiota kama ni kwenye kanisa, basi ulikuwa unaota ka tawi kamoja tu. Sema sio yani kama vile kajani kale kanakochipua pembeni. Sasa sikuweza kujua kale kana ishara gani. Nilitaka siku moja nipeleleze sana nijue, lakini yule bwana mdogo alinificha kutaka kunifafanuliaga kitu kama kile. Lakini nitamanigi sana nijue kwa nini walikuwa wakileta kile kimti na kilikuwa kinaota tawi moja tu. Na pale kwangu mimi ndo kwa sababu ndo kwa mganga kilikuwa walileta mara kwanza vikawa vinaota viwili, mara vikaota vitatu. Sasa sikuweza kujua je, ni cheo au ni nembo ya nini? Najua kitu kama kile sikuweza kuielewa kindani zaidi. Naona. Na nilishawahi kutembelea kule bwana kule yule ambao tayari yeye yuko kuzimu kwamba alishakufa baadaye akarudi ndo akaanza kutumikia kazi kama ile. Kule kwake nilipofika bwana yule nilikuta kwake vipo vile vijani vinaota viko sita. Upande vitatu, upande vitatu. Basi yule mchungaji alitoka pale akawa ameenda kule kwake, akafika akafanya ile kazi nilikuwa nimemwambia. Kama wiki mbili baadaye akanipigia simu kwamba bwana zoezi limeisha. Basi nimwambia nitakuja. Maana yule mchungaji wale mabwana kwa hajawahi kuwaona kamwe. Tangu amekuja pale kwangu ni mtu tu kuchukua dawa anaenda basi. Basi sio mimi nilifunga safari nikaenda usiku. Nikiwa na wale mabwana wote watatu. Kufika pale nikamwambia sasa sikiliza. Unaona kati ya vyumba hivi, teua chumba ambacho kinakuwa ni cha kwako peke yako. Na uwe na choo ambayo ni ya kwako peke yako. Na akaniambia kitu kama hicho kinawezekana. Mimi nateua chumba hichi hapa. Akawa ameteua. Nikamwambia na choo, akaniambia choo nateua hii hapa. Nikamwambia sawa. Nikamwambia sasa napanda huu mti hapa. Akaniuliza unapanda mti? Nikamwambia ndio. Unapandaje mti kwenye simenti hapa? Nikamwambia wewe hii kazi niachie mimi. Mimi si ndo ninayepanda nimekwambia. Basi alishangaa tu, mimi nimetoa ule mti nikaa nimeupanda pale. Na ukajisimika vizuri kabisa yani. Ni kama vile umepanda wa miaka yani, maana ile simenti kama vile kujenga kajengo ule mti umeukuta pale. Kwanza alishangaa yule mchungaji. Kwanza umeweza vipi hili? Nikamwambia linawezekana. Baadaye nikachukua kioo, nikaa nimekiweka pale, kioo kikubwa tu. Nikaa nimekiweka pale. Nikamwambia simama. Akasimama. Nikamwambia jitazame kwenye kioo vizuri. Akatazama kwenye kioo vizuri. Nikamwambia hiyo pete sunayo? Akanambia ndio. Sasa chuma ile jani moja.
Akaniambia ndio lipo hili, nikamwambia ndio, nikamwambia lichume. Alipolichuma tu basi wale mabwana alitokea kule ndani. Alitaka kukimbia mchungaji, nikamwambia huwezi kukimbia. Hiyo nguvu unaitumia inatoka kwa hawa. Na hawa ndio msaada mkubwa sana kwako. Unaweza kukaa nao wakakusaidia mambo mengi sana. Unaweza kukaa nao wakakuelekeza vitu vingi sana. Na kile ulichokuwa unakitaka sasa kifanyike, kile ibada yako, hawa mabwana watakuwepo. Basi kwa kweli mchungaji akanambia, mimi nafurahi sana na nashukuru kwa msaada ambao umeshanipa na kwa mambo unayoyafanya juu yangu mimi, basi mimi na imani shukrani nitarudisha. Nikamwambia hata shukrani ukirudisha, shukrani huwezi kurudisha kwangu mimi. Shukrani unarudisha huwa sio kwangu mimi. Unajua nikwambie kitu mtangazaji, kwamba watu wanapoona kwamba mganga fulani alikuwa anafanya anaua, hata mimi wanapokuwa nasema nilikuwa naua watu nafanya hivi, sio mimi jamani, mimi nilikuwa nikitumwa tu. Yaani mimi nilikuwa nikitumikishwa na hata vitu vingine vilikuwa vikifanyika, sijui kama nimevifanya saa ngapi. Wale watu wana nguvu, japokuwa mimi na ubishi wangu, lakini nguvu yao ilikuwa ikisimama kwangu mimi, inasimama imekuja imenyoka kabisa, na mwisho kwenda kufanya kile kitu ambacho wanataka wao na nafanya kinakuwa. Ni sawa sawa, ogopa wewe unapoamua kwenda kutafuta utajiri kwa mara ya kwanza, unautafuta utajiri wa aina mbalimbali, wa kutoa ndagu za watu, kuua, kufanya hivi, lakini jua kabisa utajiri wa kuonja kuua, ukishasema naua, unamwaga damu, basi wewe jua umeingia sehemu moja hatari sana. Wale mabwana huwa wanataka vile na wanakufurahia sana kwamba tayari wewe ni wao, na watakutumia wanavyotaka. Kwanza damu ya yule mtu uliyemuua itakuandama masaa yote ikilalamika, na wao ndo wanataka hivyo ili uendelee kuchanganyikiwa zaidi, utoe wengine, na utatoa watu mpaka wewe mwenyewe utakuwa unachanganyikiwa zaidi. Ndio maana unaona mtu mwingine anajaribu kuua kitu anakuwa mweu hapo hapo, kwa sababu huwa anataka achomoke sehemu moja aende sehemu nyingine. Sasa dalili ya kuchomoka kule huwa inakuwa ni ngumu, kwamba nachomoka vipi? Na akisema achomoke tu ndio unakuta mtu yuko barabarani anaongea mwenyewe tu amekuwa mweu, huyu vipi? Huyu alijaribu kumuua mamake, huyu alifanyaga hivi. Kutokana na wewe umeingia sehemu na umeonja ladha ya kile kitu, alafu unataka kujifanya mjanja kwamba unataka uchomoke. Basi jua mzee, hata kama umepewa kitu hakiwezi kukaa, lazima kiishe, kwa sababu hutaki kwenda kulinyu na kuendeleza ule mwendelezo wa vile vitu vyako ulivyo navyo, kwamba tayari nimepata hivi, acha nilizike na niishie hapa hapa nifanye ibada zingine. Hapana, wale watu hawakimbii mama, hawakimbii kabisa. Yaani utatafutwa tu, zaidi ya hapo utaishia kuwa mweu. Yaani ukiona umechomoka umerudi katika hali nzuri, basi jua wewe Mungu hakutaka uende vile, na mchungaji unayekuwa umempata kwa muda huo ni mchungaji imani yake ipo kwa Yesu kabisa, na anamjua Yesu na nguvu ya Mungu anaitumia vizuri, sio yule mchungaji anayechunga na chunga na vingine. Lakini bado tu utakuwa unafanya hivyo, ila bado wako nyuma yako. Ipo siku tu utateleza wana wewe, maana wao wanakusaka nje ndani, mchana usiku, wanakutafuta tu mpaka wakupate. Hata sio kesho, kesho kutwa, hata mwaka, hata miaka miwili, ipo siku tu utajisahau. Maana duniani hapa kitu kinachomata zaidi ni pesa. Wengi wanatamaa kupata mali, wengi wanatamaa kupata pesa, wengi wanatamaa ya kupata vitu kwamba wao wawe juu ya wengine, ajionyeshe juu ya mwingine. Tutafute kwa halali sasa, sio kwa njia ambayo ni Kama hiyo ya kushirikina, kufanya hivi, fanya hivi, mara unaua mtoto wako, unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa kweli mimi inabidi tu nimsimulie huyu mchungaji, na hata kama siku ataona hii clip ajue tu mimi siwezi kumtaja jina, ila naye ajifahamu, ajue kama mimi nipo na kule nimetoka na yale mambo nishaacha. Basi nilifanya vile, nikamwambia sikiliza sasa, ambao unawaona hapa unatakiwa uheshimu sana, na mabwana unawaona hapa wana uwezo tofauti tofauti, kila mtu ana uwezo wake hapa. Sasa ukijifanya kudanganya, hawa wadanganyiki. Utakapowahitaji hawa kabla kwenda kuanza misa, ni kuchume hicho kijani hapo. Yule mchungaji akanambia nimesha kichuma kijani hakipo. Nikamwambia siku unakuja tena hapo utakikuta kingine. Basi tukawa tumetoka sisi pale. Lakini nafika nyumbani tu, maana namuona yule mchungaji kwenye kioo. Akanambia, je, hao watu mimi kwenye maombi hawatakuwa na madhara? Nikamwambia hilo swali utakao kuwauliza wewe pale pale. Sasa unakuja kuniuliza mimi sasa hivi nitakujibu nini? Nikamwambia wao ukiwaita wanakuja, subiri siku jani likiota hapo waite waje waoji, nao upate kusikia wanazungumza nini. Akanambia lakini nimeona wewe wakati unazungumza pale kuna mtu alikuwa akikutafasiria. Nikamwambia ndio, na siku atakapokuja hapo huyo mtu atakuwepo atakutafasiria. Basi mimi nilitoka pale nikaa nimeondoka, nimeelekea kule porini. Maana safari nilienda kutaka kumwangalia ile simba vizuri, maana huwa nilikuwa na tabia hiyo mara kwa mara, kwenda kumhamishia mazingira kwamba leo utakaa hapa, kesho utakaa hapa. Hiyo kazi ilikuwa ni nyepesi sana kwa uwezo niliokuwa nao, nilikuwa nikitoweka tu. Basi nilitoweka nikafanya hivyo, nilipotoka hapo nikapitiza mpaka nikaenda kule kaburi moja kule, nikaenda kwenye hiyo guest, nikafika nikaangalia angalia vizuri, baadaye nikaa nimeondoka. Maana tayari guest ilikuwa ni ya kwangu mimi, na mimi ndio nilikuwa mmiliki. Ya japokuwa watu walikuwa hawajui kwamba guest ni ya nani. Maana wengi wanaona tajiri fulani kajenga guest, lakini huwezi kujua nyuma ya tajiri yupo nani. Ndivyo ilivyokuwa. Na sikuacha kwenda pale mara kwa mara. Basi nilitoka pale nikarudi nyumbani. Fika nyumbani pale nikaingia bafuni, nikawa nimeoga, nikaingia kulala. Lakini wakati nimelala ndio kwa mara ya kwanza, ndoto ya kwanza kabisa mimi nililalaga pale nikaota kabisa kwamba leo nimeota ndoto vizuri, nimelala vizuri bana. Ni ndoto ambao wale mabwana sikuweza kujua tu labda ni future waliamua kuniletea au ni Mungu aliamua kunionyesha. Ni ile niliota kabisa ni kwamba nimekuja nimeonana na familia yangu, tukawa tukicheza. Baadaye nikuja nikashtuka, maana ndoto zangu nyingi nilikuwa nikiota ni ndoto za vitu vya ajabu ajabu tu. Unaota mara umetembea na linyoka, mara hivi kama hiyo lisimba, na yenyewe ni ndoto ambayo ilikuwa ikinijiaga mara kwa mara, mara nimetengeneza lisimba. Yaani lakini safari niliota ile ndoto kiukweli mpaka niliamka usiku kwa mara ya kwanza nilikaa nikajitafakari, nikasema ipo siku nitarudi kwenye ulimwengu, hata kama sina familia Nitaishi kwenye ulimwengu nione familia, hata ndugu tu. Maana hata kama ni wanadamu hawa sawa naishi nao huku, lakini wengi naona sio wa kwangu mimi. Wengi wako kwenye himaya za watu, wengi wanahitajika. Nitafanya nao kazi kivipi? Watanisaidia vipi mimi? Maana hata wao wanahitaji msaada kwangu mimi, mimi mwenyewe nahitaji msaada. Hivi ipo siku kweli? Jamani, kitu kama hicho kiniumizaga sana akili yangu sana. Basi baadaye nirudi kulala. Ndio nimejiegesha tu hivi kidogo, nikasikia mlango unagongwa. Kanyanyuka. Nimkuta ni bwana mdogo. Basi yule bwana mdogo akanambia, bana, kuna kitu tunataka tufanye mimi na wewe. Nikamwambia kitu gani? Akanambia wewe ushawahi kuwatia hasara watu? Nikamwambia kwani wewe watu walishakutia hasara wewe? Akanambia mimi waje kunitia hasara, ila mimi wanapenda sana kuwatia watu hasara. Unajua, nilimwangalia bwana mdogo nikamwambia, hao watu wataka kuwatia hasara kiaje, labda wamekukosea nini, wamekufanyia nini? Akanambia mimi huwa natumika na watu kwa wale ambao wamefungua biashara zao, alafu pesa anajifanya kwamba yeye hajui mambo ya kushika madawa, mambo ya kutumia watu kama sisi. Anakuwa anakuja sehemu tu anafanya vitu vya kwake yeye, anafungua biashara, anaona biashara yake iko sawa. Kwa hiyo mimi nahitaji mtu kama huyo ni kwenda kumtia hasara. Unajua ipo hivi, mfanyabiashara yoyote anapoanza biashara yake huwa ana time sana na kwenda kwa waganga, maana biashara yake huwa anafanya kama vile kujaribu. Na siku zote mtu anayepigia hesabu ya biashara lazima upige hesabu ya faida na hasara. Na tena sasa hasara unatakiwa mtu uizingatie sana. Unapoandaa mtaji wa faida, mtaji wa biashara yako, basi andaa na hasara yake kwamba hii pesa ninayokusanya hapa, endapo nitakula hasara basi nitachukua nitaongeza kwenye mtaji wangu. Unapoanzisha ile biashara kuna watu huwa hawapendi kukuona. Utaanza biashara yako vizuri, utaenda vizuri kabisa. Lakini kuna mwingine ataenda kwa mganga, bwana fulani anatengeneza biashara bwana, afu anapiga hela sana, tufanye nini? Basi huwa na dawa zinatengenezwa, zinaletwa pale, we haupo, zinazindikwa pale. Kwa hiyo mwisho wa siku unaona biashara yako wewe baada ya kuingiza faida inaanza kuporomoka hivyo hivyo. Bwana yule bwana mdogo ndo alikuwa akitumika vile sasa. Yani yeye umeshangaa usiku umehesabu hela zako ziko kadhaa, au umeuza mauzo yake vizuri, lakini baada kuja kupiga hesabu, nimeuza hela kadhaa kabisa hapa, mbona ziko nusu? Kwamba ile mtu asema kwamba chuma ulete. Hapana, zingine sio chuma ulete, zingine unapigwa. Yaani nakuja kama mimi pale nakupiga. Unaona kabisa nimekupa hela, kumbe nimeondoka sijakupa hela wala nini. Na vitu nimefanyeje? Nimechukua. Hiyo michezo ile bwana mdogo alikuwa anaijua sana. Unampa mtu pesa, anakuja kuhesabu baadaye anakuta pesa hazipo. Kwa kweli bwana mdogo ile michezo alikuwa anaijua sana, tena sana. Basi mimi nikamwambia yule bwana mdogo, sikiliza, mimi sijai kuwatia watu hasara. Na kwanza niwatie watu hasara, wamenikosea nini? Akaniambia kama unaweza kuutengeneza uchawi na ukampa mtu, basi mimi ni imani wewe unakuwa na dawa ya kudhibiti ule uchawi uliyempa yule mtu. Nikamwambia ni kweli. Akanambia basi kama tunaweza kuwatia watu hasara, na ndio maana wengine wanakuja tunawapa utajiri. Basi kitu kama kile mimi sikutaka kuzingatia sana kule bwana mdogo. Lakini bwana mdogo alining'ang'ania sana, akaniambia twende. Tulitoka mzee usiku. Tulienda paka mjini. Kufika akaanza kunionyesha, akaniambia unaona duka lile? Akaniambia unaona duka lile? Alionyesha maduka kama 8. Akaniambia hao ndio wana viburi sana. Na mara nyingi mimi wanapenda sana kuwatia hasara. Hao wengine kidogo wamenyooka. Unajua niligeuka nikamwangalia bwana mdogo mara mbili mbili. Nikamuuliza na wewe huwa unatumwa na nani? Na ni kwa nini unafanya hivi? Akanambia ipo siku utajua mimi ni nani. Nikamwambia ipo siku utajua ni nani? Nikamwambia basi hebu niambie. Maana mara ya kwanza mimi na yeye kukutana, tulikutana sehemu ambayo ulikuwa ukinifuata nyuma. Akanambia mimi nilikuwepo na bado nitakuwepo na nipo. Akanambia mimi nitoka kwenye mji uliopotea. Akanambia mji uliopotea? Akanambia ndio, hujui huo mji? Nikamwambia sijawahi kuuona hata sikuwahi kuusikia. Nadhani huo mji nishakusimulia kwamba upo na nilifika kule kwenye huo mji uliopotea. Ndio kwa mara ya kwanza kusikia kutoka kwa bwana mdogo. Kwa nini sikutaka kusemea hili swala wala sikutaka kusimulia hiki kipande kwenye hiyo simulizi? Unajua sikutaka watu wengi waogope kwenye maduka yao kwamba wafanye nini na wajizatiti vipi. Ila tu nilikuwa nataka niwaambie kuna baadhi ya watu sio wazuri kwenu. Kuna baadhi ya watu kwenye maduka wanakuja kwenye maduka yako unamuona ni mteja mzuri ila hana nia nzuri na wewe. Unaona ni mteja amekuja ananunua kitu tena kwa haraka haraka tu, umechukua hela umeweka, alafu baadaye sasa kwenye kupiga hesabu unajikuta unalia kama mtoto. Ni kwa sababu umefungua duka, imani yako ni ndogo. Hata kama unaenda kusali baki, lakini bado imani yako ni ndogo. Hata sadaka yako unaenda kutoa kanisani ni ndogo. Kwa hiyo imani yako bado inakuwa iko chini. Mganga mwenyewe unaenda kumtafuta kwamba akusaidie, ni mganga yule mwizi, sio mganga wa kuja kukusaidia wewe. Na anataka kunyong'onyeza, atakupa dawa mbili tatu tu, uganga wenyewe kaenda kununua kwa kufunzwa funzwa na mtu basi. Wewe baada ya kuwa juu kila siku unakuwa uko chini. Nakumbuka wewe kama uko miongoni mwa watu ambao wale jamaa hawataki wewe ufaidike, uendelee, basi wewe utakuwa unawafanyia wao kila siku. Hiyo ndio ilikuwa kazi kubwa ya bwana mdogo. Basi asubuhi tulipoondoka pale ile usiku, asubuhi kulipokucha, bwana mdogo akaniambia saa 6 nitakuchukua twende. Nikamwambia hata mimi siendi. Akaniambia twende ukaone. Basi kweli tuliondoka tukaenda mjini, maana kwa kumechangamka. Fika nikaangalia, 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 nikaangalia. Baadaye nikamuuliza bwana mdogo, hii ni mjini na naona kuna magari mengi sana ya sijajua mengine yanatoka wapi. Nilimuuliza vile kwa sababu nilitaka nijue. So kama nilikuwa nikitembea na yule bwana mdogo mimi niko hivi hivi, hapana. Mara nyingi mimi nilikuwa nataka nijue future kwamba nipo wapi.
Ni sehemu gani niliyopo? Linaweza kuona limepita basi, ukajitahidi uangalie hata maandishi yake ya maandiko ubavuni, lakini ile basi utaona limepita na yale maandishi huyaoni. Linapita kabisa, unaona limebeba na abiria kabisa, unaona hili linafanya safari. Atafuta yale maandishi kwamba ili basi hili la nani limetokea wapi. Wale watu walikuwa na akili nyingi sana sana sana, and up tena pale unapokuwa unafanya kazi yao. Yaani akili ya kukuficha wewe usigundue jambo ilikuwa ni swala jepesi sana.